Njema kumshukuru Bwana
Neno njema kumshukuru Bwana
na kuliimba jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda
na kuliimba jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda
na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa umenifurahisha Bwana.
na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa umenifurahisha Bwana.
Kwa kazi zako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako.
Kwa kazi zako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako.
E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa.
Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa.
Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu.
Mtu mjinga hayatambui hayo, wala
Wasio haki wakichipua kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele.
hata chipuka kama majani, na watu watendao maovu wakastawi, kusudi waangamizwe milele.
Bali wewe Bwana u mtukufu hata milele. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia.
Maana hawa adui zako, ee Bwana, hawa adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia.
Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea, masikio yangu limesikia habari za waovu walionishambulia.
Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho yangu limewatazama walioniotea, masikio yangu nimesikia habari za waovu walionishambulia.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Bwana. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya mkono wako ambao umenitoa nyumbani, umenisafirisha, na leo nimekuja kukuabudu. Sema, Baba, nimekuja na matumaini, waujua moyo wangu, nina mahitaji mengi, lakini nimeona nije kwako. Najua kwako nitapata yote nayoyahitaji. Baba, kwa jina la Yesu, kwa sababu nimeingia hapa, ninaomba kama kuna vita vyovyote katika ulimwengu wa roho, kinyume cha roho yangu, kinyume cha nafsi yangu, vita hivyo sio vyangu. Baba, pambana na hao wanaopambana nami, pigana na hao wanaopigana nami katika jina la Yesu. Vita vya aina vyovyote, magonjwa, maradhi, mateso, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba vita hiyo, nyamaza, kufa katika jina la Yesu. Baba, mwanadamu yoyote, mtu yoyote wa kiroho au wa kimwili ambaye amesema sitaweza, sitainuka, sitafanikiwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti ninafuta kauli zake. Maadamu leo nimeingia nyumbani mwako, ninatambua sawa na neno lako, nitauona uzee, nitakuwa na ubichi, nitakuwa na utomvu, nitakuwa na baraka katika jina la Yesu. Sitaomba mkate, bali nitabarikiwa na nitazidi kubarikiwa, maana ninakutii wewe Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, jeshi lolote, watu wowote waliojipanga ili wapambane na mimi, ninaomba malaika sasa apate kupambana nao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Vita vyovyote vilivyoinuka katika biashara, katika kazi, ewe vita, sikia sauti ya Bwana, nyamaza leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, nimekuja nyumbani mwako, ninaomba ulinzi kwa familia yangu, naomba ulinzi kwa roho yangu katika jina la Yesu. Nami naahidi kwamba Bwana, maadamu nimeingia nyumbani mwako, nitakuchezea, nitakushangilia, nitakuimbia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya.